Nyinyi dhambi, kutaniana ni dhambi. Yawezekana unakwenda msibani, mtu wa Mungu, kuna michango mbalimbali katika misiba, lakini nataka nikwambie, kama umejiweka kwenye mchango wa utani, mbinguni hauwezi kuingia. Maana nakataa kabisa Mungu kwamba mizani dhambi. Katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza pale soma mpaka wa tatu, hapo utalikuta hilo neno. Lakini pia katika maandiko nitakutajia haraka haraka, Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa pili mpaka 25. Hapo ndipo utaona kwamba wako vijana walitoka katika nani kule mji wa nani Besaleli, wakakwenda kumtania mtumishi wa Mungu, wakawa wanamuita upala, upala, upala. Mwisho wa siku usiku walikufa wote. Kwa hiyo mizani dhambi, kutaniana taniana ni dhambi. Huko hapa stendi mtu anakuja anakutania, anakupiga, anakufanya hivi, mwisho wa siku mnapigana, ni dhambi. Ukienda msibani hatukuzuii kutoa michango mbalimbali, lakini mchango wa utani ni dhambi. He. Oho, kama ulikuwa juu sasa. Yaani watu mpaka wanavulishwa nguo kwenye mizaa, eti ni mchango wa utani, unatoa utoi, unatoa utoi, mtu anamvulisha viatu. Kweli ni dhambi, mtu anamvulisha nguo. Hiyo michango nakwambia, kama unaihudhuria mtu wa Mungu, acha. Hata kama ukifiwa wasipotoa huo wa utani, bora waache, ila ni dhambi. Nafanya watu wanavulishwa nguo, eti kwa nini hujatoa, eti kwa nini hujafanya kile, eti michango yote ujirani mwema ametoa, sijui nini nini ametoa, sijui nini nini ametoa, na utani tena. Watu wanatukanana kwenye misiba, eti hamuwezi kula chakula bila kutoa mchango wa utani. Siku moja nilimpendwa wetu kanisani alifiwa, nikaenda kuhudhuria kule. Hiyo siku sijua walikuwa wajui kama mimi ni mwinjilisti. Wakafika pale kina baba wakaja, mimi nikamkazia macho. Akaniambia unatoa mchango? Nikamwambia unasemaje? Unatoa mchango? Mchango gani? Wa utani. Nikasema imeandikwa katika Zaburi, nikaanza kumsomea hapo, sitoi mchango. Akasema huwezi kula chakula. Nikasema sijaletwa chakula, ila nimeletwa kuomboleza na kutimiza na kuhubiri. Nililala na wahubiria wanawake pale, nililala na wahubiria wanaume. Sio tunakwenda misibani watu tumeokoka, tunalia kama mataifa. Hey. Kwa nini usiwahubirie neno? Kwa nini usiwafariji wale walio wanaolia? Lakini unaenda unalia, unajisahau mpaka unagaragara, unavua nguo. Wewe umeokoka, unajisahau. Lia kistaarabu. Mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja, namshuhudia, siwezi kumtaja, alifiwa watoto wanne kwa wakati huu mmoja. Sasa watoto wanatolewa hospitali, wanapelekwa kunani kwenda kuagwa. Yeye na mke wake ndo walibaki kwenye gari. Lakini yule mtumishi alikuwa anaimba tenzi, hakulia hata jicho moja. Alikuwa anaimba ni salama rohoni mwangu, salama rohoni. Na watu wa Mungu hatulii. Tuko tunatiririka tu. Hey, alikuwa ni mzuri, alikuwa sijana fanyaje, alikuwa mcheshi, alikuwa anavuta pombe, sija alikuwa anakula mabangi. Unaliaje sasa hivyo kweli? Hey, shemeji, tuwe wastaarabu. Tuwe wastaarabu. Hivyo ilivyo, Mungu ndivyo alivyo. Bwana kutia nguvu, lakini unaanza kusema oh, kweli huyu hapa atakuwa kabisa huyu, unajua atakuwa wamemuua fulani, atakuwa amemuua. Hivi unaweza kulia hivyo? Unaenda kuwafarakanisha watu. Mizaa unaisikia kijana ni dhambi. Mama utani ni dhambi. Kuwa serious. Watoto wawili walichomana visu hivi hivi, mzaa mzaa. Wanakula, huyo siku moja huyu akampiga mwenzake, huyu akacheka. Ehe. Sasa huyu naye yuko anakula, huyu akaja akampiga, huyu akaumia, huyu akachukua kisu akamkita.
Walikufa. Kwa hiyo ndio maana Biblia inakataa kwamba mizaa hii ni dhambi. Ukiona watoto wanapigana eti niko namtania, kemea mzazi, sema sitaki kuona hiyo tabia. Mizaa inafanya mtu akasirike, wapigane. Unaenda kumtania mwenzio, hiyo siku ajisikii, ana yuko na mawazo mengi, unaenda unamtania, anakasirika. Kwa hiyo watu wa Mungu uelewe, yawezekana uko mahali hapo mnafanya michezo yenu, mnaanza yes, nilikuwa nakutania. Uzinzi na wenyewe ni kama utani. Utakuta kijana anamparamia mke wa mtu, kwani wewe ukinishika mimi na uwezo, mimi naweza kukunani wewe. Wewe uniwezi. Uniwezi. Tayari wamefanya uzinzi. Wanaparakana huku, nitakuonesha mimi hapa ni mkubwa, mimi nina mashine sijini na bomba. Yaani mambo ya kipuuzi ndio wanaongea. Mwisho wanatenda dhambi. Mizani dhambi. Unakuta shemeji wana mpaka wanatenda dhambi, wanafanya mambo ya sirini dhambi. Shemeji, kwani utanifanyaje? Kwanza wewe umeolewa na kaka yangu. Kaka yangu huyo mimi ni wa kusijini wa ngapi kuzaliwa. Kwa hiyo mimi hapo mimi na uwezo wa kukufanya nini nini. Tayari mimi nitakuonesha huo wamefungiana chumbani tayari. Dhambi. Fuatilia sana sehemu ambako kuna utani na dhambi ndipo ilipo. Unakuta dada anatembea, kijana anakuja. Kwa hiyo wewe unasemaje sasa? Kwa hiyo wewe unasemaje? Sasa hiyo unasemaje nasemaje? Unashangaa wameanza kutenda dhambi. Dhambi. Kwa hiyo watu wa Mungu tujue kwamba utani ni dhambi. Utubu, hilo nalo ni dhambi. Tubu, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha kabisa. Unapanda kwenye gari, mwingine anaanza kumtania dereva, anaanza kumshikashika, hajui kama anaendesha gari nini. Si nilikuwa nakutania tu. Ah, wewe, bwana, mambo hayo acha. Na, kwa hiyo unaenda wapi? Naelekea Chamwino. Ah, naomba namba yako basi. Tayari dhambi hapo imeshatimia. Wanashikana shikana na kwambia mizaa yani ni mibaya sana. Yani utakuta wanacheza na yani mambo ya ajabu, wanakimbizana nyuma ya gari mbele yani havieleweki, mwisho naona wamefunga vioo. Nini? Dhambi tayari ishatimia. Kwa hiyo kemea sana mama yangu mambo ya dhambi. Mizaa unayoiona hii, kuna siku kama unaendekeza mzaa utakuta umejisahau, mtu anakuja na kupiga. Alafu hiyo siku wewe umeamka huko vibaya, ujisikii kuongea na mtu, ujisikii akili yako inawaza mambo mengi, unashangaa kibao pa. Alafu wewe unakasirika, mnaanza kupigana. Mizaa. Usome hiyo Zaburi, usome na Wafalme wa Pili hapo. Sura ya pili mstari wa pili kuanzia wa pili mpaka 23 mpaka 25. Uone hawa vijana walivyomtania mtumishi wa Mungu. Wako wanasema upala, upala, ila li upala. Mtumishi wa Mungu hakuwa anacheka, akanyamaza kimya. Wako biza, we upara na upara wako, upara. Yule mtumishi wa Mungu akaenda kupiga goti, wale watu wakafa. Akaenda kumlilia Mungu kwa sababu alikuwa serious, hataki utani. Ndio maana Biblia inakataa sana.